Kwa wakati unaotaka wewe, imani inatetereka. Yoshua ni mfano mzuri wa imani. Namba 2, Yoshua anatufundisha kuishi sawa na Mungu. Kuishi sawa na Mungu anavyotaka. Kwa lugha nyingine, ukimtazama Yoshua katika maisha yake yote, maagizo aliyoachiwa na Musa, aliambiwa kama ukiishika hii Torati usiiasi kwa kwenda kulia au kushoto, fuata kama inavyosema, utafanikiwa kila unalofanya. Kwa nini baadhi tunaona hakuna mafanikio katika maisha? Yawe ni ya kiroho, yawe ni maisha ya kimwili, yawe ni maisha ya kimaombi, yawe ni maisha ya kisaikolojia ya mtazamo. Ni kwa sababu kuna wakati tunakwenda kinyume na kile ambacho Mungu anataka, tunatafuta njia za kwetu tunazohisi ni sahihi. Kwa unakwenda kinyume na Torati ya Mungu jinsi inavyosema. Kwa sababu kuna wakati unasema kama nimetii Mungu anavyotaka namna hii, lakini bado sijaona mafanikio, na kuna wapagani wako kule ambao hata hawamtii Mungu wanafanikiwa, si bora nijaribu kama wao? Na nikwambie, shetani anakusubiri namna hii. Siku ukijaribu kama wao, ndipo anaweza kukufungia kabisa. Tunao maushahidi mengi ya watu ambao walijaribu, walivyoona Mungu hajafanya kama wanavyotaka, wakatafuta njia mbadala. Ni hatari sana. Ngoja nikwambie hii. Wakati nachunga Kitunda, nilimuomba huyu ambaye naambia habari zake, nilimuomba kwamba nitumie leo mfano huu hapa. Tulikuwa tunafanya maombi pamoja, ni mshiriki tu mzuri, tunafanya maombi, lakini mambo hayaendi kama alivyokuwa anatarajia. Maombi yamefanyika mara ya kwanza, yamefanyika mara ya pili, akaona hayaendi. Simulia na marafiki zake, mmoja akamwambia acha kuhangaika, twende nikakuonyeshe maeneo Buguruni, ukifika hapo mambo yananyooka kabisa. Mama yule akafunga safari hadi Buguruni. Kufika Buguruni apanga foleni hapo kuingia kwa mganga wa kienyeji. Watu wanaingia, wanaingia, na yeye zamu yake ikafika. Ile kuingia tu pale, mganga amekaa kwenye kigoda chake, amefunga nguo yake nyeusi. Anamwangalia yule mama tu tap, akasema, ha, kumbe ni wewe. Mama watu anashtuka, mimi ni? Anasema, yani ondoka kabla, ondoka. Sasa aliyemleta anamwambia, baba, samahani, mimi ndo nimemleta, ana matatizo. Anasema hakuna, huyu ni mshenzi kabisa. Najaribu vitu vyangu vinakwama, najaribu vinakwama, najaribu kuangalia nani kaingilia. Nikaona mtu aliyevaa kitenge kama hiki amekuja, nimeona sura ndio hii. Ondoka hapo. Baba msaidie. Umewahi kufukuzwa na baba mwenye hasira? Funga safari akatoka huyu huyu akapanda daladala, break ya kwanza nyumbani kwangu. Nashangaa mtu anakuja anahema, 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 anahema. Ehe, vipi? Asema mchungaji, leo nimeumbuliwa kabisa. Ehe, umeumbuliwa na nani? Anasema mganga amenifukuza kabisa, ameniambia mimi naharibu vitu vyake. Nikamwambia sasa, kwani ulipokuwa ulikuwa unafanyaje? Anasema pastor, nikwambie ukweli, ile habari ambayo tulikuwa tunaiombea siku zote, nimeona kama vile Mungu amechelewa. Kwa hiyo nikaamua kwenda. Lakini pastor, nimekaa pale nasikia ile harufu ya udi inavyochoma pale, roho ikaniuma, hatia ikajaa. Na niwaambieni Wakristo, upende usipende, unayemjua Mungu ukienda huko hatia inatafuna. Anasema nimekaa pale nasikia hatia, anasema nikajikuta sasa naanza kuomba. Hapo ndipo alipoharibu anga za wenyewe. Nikamuuliza, ulikuwa unaomba unasemaje? Anasema sema tu Mungu, unajua baba nimezidiwa, kwa hiyo ndio maana nimekuja huku, lakini Mungu unayejua kusamehe dhambi nisamehe. Hasa hata mimi sielewi, nikifika mbinguni Mungu atanielewesha hata mimi. Yaani mtu anakwenda kwenye dhambi anaomba msamaha kabla hajaenda kwenye dhambi. Hivi kweli inakuja akilini, Mungu nisamehe tu, lakini yupo kwenye foleni. Ananiambia mchungaji, nilivyofukuzwa na mganga nimeapa sikanyagi kwa mganga tena. Pelekana na mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako. Njia za kwetu zina ujanja katika macho yetu, lakini hazifai. Kuna mahali nafikiri Paulo ndiye anayesema Anasema kama basi Mungu ana upumbavu wake, anasema basi huo upumbavu wa Mungu ni hekima kwa mwanadamu. Sijui unamuelewa Paulo hapo eh? Anakuambia Mungu sio mpumbavu, lakini kama ingetokea anao, yaani kile ambacho kwa Mungu anasema ni upumbavu, mwanadamu akipewa anasema hii ni nini? Ni hekima. Yaani kwa lugha rahisi Paulo anasema Mungu ametuzidi kwa umbali kiasi kwamba usibishane naye hata kama humuelewi. Si Ayubu alijidai mjanja? Akajidai yeye, analia hapo. Mungu akamwambia jifunge mkanda sasa ili uanze kunijibu. Asema sawa. Swali la kwanza, Ayubu, unaweza kumvua mamba kwa ndoano? Anasema hapana. Anasema la pili, unijibu kama unajua kweli mambo wewe, nijibu. Wakati natengeneza misingi ya dunia, nani alikuwa ananishikia kamba? Sema mzee, kwa kweli hapo sielewi. Basi tulia. Ndugu zangu mlioko hapa, Yoshua anatufundisha kuyatii mapenzi ya Bwana. Hakwenda kinyume na torati ya Mungu hadi mwisho wa maisha yake. Jambo la tatu ambalo Yoshua anatufundisha, kuwa hodari. Ukiangalia kitabu cha Yoshua, maneno ya awali ambayo Mungu anamwambia na akayarudia, anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ukiangalia Kiswahili cha kisasa kinasema uwe hodari na ushujaa mwingi. Kinachotuponza kingine ni woga. Yaani kuna mtu hapa ukisikia bundi akilia nje hulali. Ukisikia watu wanapiga huko nje di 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 hulali. Sasa kama tu anayepiga di di huko nje hulali, je, ukitembelewa na wale ambao wanaingia mpaka ndani, anakwambia habari yako alafu anapotea, utaenda wapi? Mwenzenu mimi nilishalazwa kwenye hoteli ambayo chumba hicho watu hawalali, na mwenye hoteli alishachoka, mke ni msabato, maana ni huyu mzee yeye sio msabato. Yeye aliposikia tunakuja kwenye makambi akasema watalala hapa, na kwa bahati mbaya kabisa alipoona kwenye list akamwambia Pastor Mbaga, akasema ya mwekeni hiki chumba hapa, ni kizuri. Nikajua nawekwa kwa wema. Huyu mtu ameniheshimu kabisa. Saa ilipofika, advertisement ya kwanza niliyopigwa ilikuwa ni kuwasha taa niliyozima. Nimechoka zangu, nimeamua kulala vizuri, taa nimezima, nimetulia. Naamka majira ya saa 9 kwenda saa 10. Nashtuka. Hivi nimelala nikasahau kuzima taa? Au unajua katika usingizi kazito akili kidogo inazunguka, au nilisahau au ni nini? Kasa itakuwa nimesahau. Nikaenda nikazima. Nikarudi kulala. Kufikia hapa 11 kasoro hapa nashtuka tena imewashwa. Hii si kawaida. Vituko vikaendelea, na nikwambie katika vituko hivyo nilikuja kujifunza baadaye. Kwa mara ya kwanza kibinadamu ningeogopa kabisa kwamba hii ni kitu gani kama hiki, lakini nilivyoambiwa kile ambacho wenzangu waliwahi kutendewa, nikajua mimi niliogopwa. Yaani kuwashiwa taa nimeogopwa. Maana kumbe wenzangu wengine walikuwa wanatolewa nje, anajikuta tu mtu amelala, akiamka anamkia hapo pembeni, wengine wanajikuta damu ziko hapo chini, lakini akiangalia sehemu aliyokatwa hakuna. Vituko kama hivyo. Iliendelea, kwa kifupi iliendelea, lakini siku ya pili waliponisogezea kibegi cha laptop na kusikia miguu inatembea, ndipo nilijua hapana, zile ni nguvu za giza, sio kawaida. Na sera yangu ni hii, ukipenda ichukue. Nikijiridhisha ya kwamba ni nguvu za giza, sina pressure kabisa, maana sihusiki. Kama ni vibaka nitakuwa macho, maana nahusika hapo. Hapo lazima nihangaike, nimeacha mlango wapi wazi nani. Lakini kama ni nguvu za giza sihusiki. Unasema mchungaji, kwa nini uhusiki? Zile ni roho. Roho unaiona kwa macho. Sasa kwa nini pambana kitu ambacho mimi sikioni?
Nilivyosikia wanatembea kwa mara ya mwisho kabisa ile, kwa sababu kuna baridi ya maeneo na ya hifadhi kwa sababu za kibiashara. Nikafungua vizuri shuka yangu nikatazama hivi, nikamwambia sasa mchague kuendelea kuhangaika hapo, mshughulikiwe au muondoke muwe salama, ila mimi nalala. Nilisikia tu mtu anasonya tu. Lakini nilishtuka, maana kila asubuhi naulizwa uko salama kabisa kabisa. Sasa hiyo kabisa kabisa nilikuwa sijaelewa maana yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hujatolewa nje. Huwezi jua, huenda kuna mtu Roho Mtakatifu anaongea naye sasa hivi hapa. Usijipe pressure kwa vita ya Mungu, vita sio ya kwako. Haleluya. Wewe unafanya biashara, wanakuibia pale, anayekuibia humuoni kwa macho. Acha. Usihangaike na hicho kitu, ukiwezi hata wewe kamera hutamnasa. Wewe mwambie Mungu, shughulika na habari yako, mimi siwezi, wewe unaiweza. Songa mbele, fanya biashara kama kawaida. Nimesema hivi, silaha namba moja ya shetani kwenye maisha ya mtu ni woga. Yoshua kaambiwa masharti uwe hodari na ushujaa mwingi. Haleluya. Ukiamua kukabili jambo, bora tu ujue uko ndani ya torati ya Mungu, uko ndani ya utaratibu wa Mungu, usiogope, songa mbele. Jambo la mwisho ambalo natamani tuondoke nalo kwa Joshua, usiogope kutamalaki kwa imani. Sio kila kitu mpaka ukione. Hapana. Vitu vingine amini, ingia kwenye kinyang'anyiro. Hapa nataka niongee na nyie kidogo, Wakristo wote kwa ujumla, Waadventista mnaonisikiliza katika masaa haya, msiogope kuingia kwenye vinyang'anyiro vya biashara na watu wengine. Haleluya. Usiogope. Unaambiwa nenda kuwekeze Kariakoo, unasema Kariakoo pale kuna ushirikina mwingi. Nenda hapo hapo. Nenda kwa jina la Bwana. Una mpango wa kusoma sijui uwe nani, acha habari ya kuogopa mimi sitafika huko, maana lazima upate connection. Connection ni Yesu Kristo, inatosha.